Naitwa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na hapa tuko kwenye kampasi yetu ya Mloganzila. Ni kweli tumeona picha na video clips za hawa watoto wawili ambao wako pale Dodoma Makole, mmoja akiwa na umri wa miaka 6 na mwingine miaka 4. Mama yao akiomba msaada, na tatizo kubwa ni uzito, kwa sababu huyu mtoto wake wa kwanza ambaye ana umri wa miaka 6 ana kilo 70 na huyu wa miaka 4 ana kilo 50. Ni kweli uzito mkubwa sana. Kwa sisi tutafanya nini kama hospitali ya taifa? Tumesikia rai ya mama kuomba msaada. Tutakachoomba kikubwa ni wapewe rufaa ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu kama mtavyokumbuka, mwaka mmoja uliopita hospitali ya taifa Muhimbili ilichaguliwa kama hospitali moja katika zile nne katika bara letu la Afrika kushughulikia mambo ya uzito mkubwa, kufungua kliniki zinaitwa lipid clinic, yani kwa lugha rahisi ni kliniki zinazoshughulikia mafuta, na tunafanya pamoja na wenzetu wa Imperial College ya Uingereza. Kwa hiyo sisi ni moja ya kituo, nikiongoza mimi na wenzangu kina Dr. Rosemary ambao ndo wana run hiyo clinic mara tatu kwa wiki kule Upanga na hapa Mloganzila. Ni mapema sana kusema nini sababu ya hawa watoto kuwa hivyo, lakini ndio maana tungependa wafike hapa tuwafanyie uchunguzi wa kina. Sasa kama ni genetic wa kuzaliwa nao au kuna matezi mengi yapo yanayoshughulika na chakula kwenye miili yetu, kama matezi yote yako sawa sawa, kwa kitaalamu the endocrine system tutaifanyia screening. Kwa kuna vitu vingi tutafanya.
Naitwa Dr. Rosemary Minja, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo hapa Muhimbili Mloganzila. Nashughulika pia na magonjwa ya matatizo ya mafuta kwenye damu pamoja na huo uzito mkubwa ambao mara nyingi huwa unaambatana na mafuta mengi kwenye damu. Kwa kuhusu moja kwa moja kuhusu hawa watoto ambao wameripotiwa kuwa na uzito mkubwa kuliko umri wao, matatizo yanaweza yakawa tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea tunawachunguza na tutapata majibu gani. Kwa mara nyingi ni matatizo ya homoni, au tunaita kitaalamu endocrine disorders. Kwa tutachunguza kuhusu hormones ambazo ziko nyingi, hormones za madini joto, hormones za ukuaji ambazo mara nyingi huwa zinasababisha uzito kuwa mkubwa kupita umri wao. Hata kwa watu wazima huwa wanapata pamoja na kwamba ni wakubwa. Kingine inaweza ikawa pia ni matatizo ya kurithi kama alivyosema profesa, ni genetics ambazo pia itabidi tuwachunguze na ukuaji wao. Na ni muhimu wakafika mapema kwa ajili ya uchunguzi kwa sababu madhara huwa ni makubwa. Madhara ya uzito mkubwa, na pengine wanaweza wakawa na shida za vichocheo au homoni hizo ambazo zinaweza zikasababisha madhara kwenye moyo na mishipa ya damu. Na tunajua kila kiungo mwilini kinategemea ufanyaji kazi mzuri wa moyo na mishipa ya damu. Na pia uzito mkubwa si kwa ajili ya moyo tu na mishipa ya damu, ni watoto wadogo, mifupa yao na miili yao itabeba uzito mkubwa kwa muda mrefu zaidi kwa kadri watakavyokuwa. Kwa hiyo itaathiri pia mifupa na viungo vyao vya mwili. Kwa ni muhimu wakafika tukawachunguza tujue kipi hasa ndo sababu, na matibabu yatategemea pia tumepata nini kwenye uchunguzi huo. Na ni muhimu pia wakija hapa Mloganzila kwa sababu tunafanya kliniki hiyo ya mafuta kwenye damu, tunachunguza watu wakubwa na watoto. Tutashirikiana pamoja na madaktari wa watoto wanaohusika pia na mambo ya homoni kwa watoto. Kwa atapata uchunguzi wa uhakika na kutatuliwa tatizo lake kadri itakavyoonekana.